Haya, kuna mjadala ambao upo na unaendelea, na huu ni mjadala kuhusiana na baadhi ya nyota wa kikosi cha Yanga ambao wanatajwa kuweza kuongezeka uzito, yani kilo zao zimeongezeka na wamekuwa wazito kidogo. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala ama imetengeneza discussion kubwa sana, na watu wamekuwa wakijadili kuhusiana na hicho ambacho kinazungumzwa, na majina ya baadhi yao ambao wanatajwa ni pamoja na David Molinga Falcao, lakini pia ametajwa Ipe Jemen. Hao wote ni wachezaji wa nafasi ya ushambuliaji ama ni washambuliaji, na mmoja ndiye top scorer hapo, na mzungumzia David Molinga Falcao ambaye kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi ama mpaka wakati ligi ilivyokuwa inasimama, yeye alikuwa ameshakwisha kupachika mabao 8. Sasa hii ya uzito na kuongezeka kilo kidogo ilimeonyesha kabisa kama limemchukua hivi David Molinga, na ameweza kuweza kuzungumzia kwa mujibu wa chanzo ambacho kimeweza kuweza kupenyeza ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na taarifa hii, na inaelezwa kwamba kama hawako sawa hivi kati ya David Molinga Falcao pamoja na kocha ambaye anakinoa kikosi hicho kwa hivi sasa, na mzungumzia Charles Boniface Mkwasa. Nitakueleza ama utafahamu hapa kwa ukaribu zaidi. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa pamoja na mimi kila siku na kila wakati ambako taarifa hizi zimekuwa zikikufikia kwa mwendelezo ama mfululizo wa taarifa zetu. Siku chache zimepita tangu kuwepo kwa mjadala kuhusiana na baadhi ya wachezaji kudaiwa kwamba wameongezeka uzito kupita kiasi, na ni pamoja na striker wa Yanga David Molinga Falcao pamoja na Yipe Jemeni ambao wamedai pia wao kuweza kushtukia mchezo ambao wanaochezewa na watu wa benchi la ufundi, na Molinga kufunguka akidai kama vipi waachane tu kwa amani, yani mambo ya malizike kwa amani, usitaki amani wakati wa vita. Molinga amesema kwamba wameshtushwa sana kuona kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba wameongezeka uzito bila ya hata wenyewe kuweza kufahamishwa tatizo hilo. Kitu wanachohisi ni kama kuna ishu nyuma ya pazia ambayo ni kama mchezo hivi ambao wanachezewa na benchi la ufundi, na kwa jinsi ambavyo imeandikwa kupitia kwenye gazeti la Mwanaspoti, nasema hivi: katika mazoezi ya Yanga Ijumaa wiki iliyopita zilitolewa taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo kuwa wachezaji hao sambamba na Patrick Siboma na PS Machine wameongezeka uzito katika kipindi ambacho ligi kuu bara imesimama kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Taarifa hiyo ambayo ilieleza kuwa kinara wa mabao wa kikosi hicho Molinga ameongezeka kilo 12, Yipe kilo 10, wakati Sibomana ameongezeka kilo 7. Hata hivyo alivyo kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti ambayo imeweza kuweza kuweka wazi kuhusiana na taarifa hii, wanasema kwamba Molinga ameweka wazi kwamba hajaongezeka kilo na hajafika hizo kilo 12 zinazotajwa na kocha pamoja na viongozi wa klabu hiyo. Molinga anasema kwamba kwanza Ijumaa walikuwepo wote mazoezini na wala hakupewa taarifa yoyote ya kuongezeka uzito, kwani siku ambayo wanapima uzito wachezaji wote walionekana kuwepo na kilo zake zile zile ambazo alikuwa nazo siku ya mwisho wanapima kabla ya baada ya ligi kuweza kusimama ama baada ya ligi ilivyoweza kusitishwa. Sasa kwa mujibu wa alichonukuliwa David Molinga Falcao, anasema kwamba naeleza ukweli hapa, nipo na kilo zangu zile zile ambazo nilipima mara ya mwisho, na kuhusu taarifa za kuongezeka kilo 12 si za kweli, ni za uzushi tu ambao umeletwa mbele yangu, jambo ambalo limeniuma mpaka nimeshindwa kuvumilia na kuamua kuwafuata viongozi wangu. Nilimfuata ofisa habari na kumuuliza swala hili huku nikiwa na hasira kali mno, na jambo lolote lingeweza kutokea kati yetu. Akaniambia Anayefahamu jambo hilo ni daktari wa timu, yani Sheikh Mngazija, ambaye naye nilimfuata na akaniambia hafahamu lolote na mwenye taarifa rasmi ni Bumbuli. Na ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa David Molinga kwa mujibu wa chanzo cha gazeti la Mwanaspoti. Akaendelea kusema kwamba baada ya kuona hivyo kila mmoja anarusha kwa mwenzake, niliona wameamua kuweza kufanya hivyo na taarifa ambazo si za kweli, ila nimewaeleza kuwa sikuvutiwa na taarifa hizo na zimeweza kuweza kunikwaza mno kuliko ambavyo wanadhani, ila niliwajibu tu kwa ufupi kama wamepanga kuniacha basi tuachane kwa amani na si kunipakazia mambo kama hayo ama mambo ya namna hiyo. Kwa hali ya kawaida ni ngumu mchezaji kama mimi kwa muda wa miezi miwili kuongezeka kilo 12 na nikaweza kufanya mazoezi magumu ya timu mwanzo mpaka mwisho, lakini wakati ligi ikiwa imesimama nilikuwa nikifanya mazoezi magumu katika fukwe za bahari pamoja na gym. Ndivyo ambavyo wameweza kuweza kuweka wazi David Molinga Falcao na kusema kwamba akiwa kinara ndani ya timu hiyo kwa sasa kwenye mabao ama kwenye ufungaji wa mabao, na anasema kwamba kama ningekuwa nimeongezeka hizo kilo 12 ambazo zinatajwa, hata nguo hizi ambazo anavaa wakati huu zisingeweza kunitosha kwa maana zingekuwa ndogo, lakini navaa nguo zile zile, nafanya mazoezi magumu mwanzo mpaka mwisho na ratiba nyingine za timu bila shida, ila nafahamu jambo ambalo liko hapa kwamba wamepanga kuachana nami kwa njia mbaya, jambo ambalo sitamani litokee kwangu. Lakini kwa mujibu wa gazeti hilo la Mwanaspoti, David Molinga baada ya kuulizwa pengine ana tatizo na makocha wa Yanga, Molinga alijibu na kusema kwamba hafahamu kama bado tofauti zao kati yake na msaidizi wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa zipo, kwani alishamfuata na kumweleza wamalize tatizo lao ambalo lilitokea katika mechi ya Ndanda. Ndivyo ambavyo imewekwa wazi kuhusiana na hilo. Molinga anasema kwamba Yipe pia ameshangazwa na taarifa hizo na kwamba alianza kulia kwa kuhisi anahujumiwa, kwani alikuwa na kilo zile zile za wakati ligi inasimama, hadi yeye Molinga aliweza akamliwaza kidogo. Kwa mujibu wa taarifa ambavyo imeweza kuweza kuandikwa kwenye gazeti la michezo la Mwanasport kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na jambo la nyota hao kuweza kuongezeka uzito na nini, na wamekuwa wakizungumziwa kwamba kwa kipindi hiki ama kwa kipindi cha miezi miwili tu baada ya ligi ilivyosimama, nyota hao wameweza kuweza kuongezeka uzito, na imekuwa ni topic au mjadala ambao una zungumzwa sasa. Hebu ngoja tuendelee kuona jinsi ambavyo mambo yatakwenda ama jinsi ambavyo itakuwa kuhusiana na hili ama kuhusiana na ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Na Yanga inajiandaa kuweza kucheza michezo ya ligi kuu na wanatarajiwa kuweza kusafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga. Nafikiri kati ya Jumatano ama Alhamis ama Ijumaa hapo, nafikiri kati ya hizo siku kikosi cha timu hiyo kitaweza kuweza kusafiri, na tutakuwa tukiujuza taarifa ama nitakujuza taarifa kwa mujibu ambavyo nitakuwa nikiweza nikizipokea kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Lakini nyota wengine ama wachezaji wengine kwa taarifa ambavyo zimekuwa zikieleza ni kwamba wako fiti kabisa ama wako vizuri, ila hao ndio ambao wamekuwa wanatajwa ama walitajwa kwenye jambo la kuweza kuongezeka uzito. Kwa hiyo mazoezi yanatakiwa kuendelea kuweza kufanyika ama nafikiri programu ambazo wanapewa na kocha wataendelea kuweza kuzifanyia kazi ili kuweza kurejea kama zamani. Lakini na kama ambavyo wao wanasema kwamba Taarifa hizo ama wao hawajaongezeka uzito. Tusubirie, nafikiri ni masuala ambayo ni ya wao, na tutakapoweka tutafanya namna ya kuweza kujua kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi. Wacha nipitie baadhi ya maoni kupitia kwenye taarifa zetu mbalimbali hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa Jaribu Juma, lakini pia asante kwa Yunus Mchala, lakini pia asante kwa Ado Mohamed. Yeye ameandika anasema kwamba wachezaji wa Yanga wanadharau. Haya ndivyo ambavyo ameweza kuweka wazi kwenye taarifa zetu. Lakini pia Godias Kayarara anasema kwamba Yanga watulie, hiyo ni michezo ya kirafiki tu. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika. Lakini Temes James anasema kwamba mazoezi anayowapa si rafiki kwa ushindani. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika maoni yake. Lakini pia Zaruna Mwanajimba yeye anasema kwamba mnatia aibu, Makambo arudi tu, hapo hamna kitu. Alafu Esther Aaron yeye anasema kwamba Yanga na KMC, ndivyo ambavyo ameweza kuweza kuandika. Lakini pia asante kwa Kiba Richard, lakini asante kwa Harry L Naiso, lakini pia asante kwa Nico Wilson pamoja na Emmanuel Matiko na Ranana Mawazo, wengine wengi ambao pia wameweza kuweza kuandika maoni yao. Na wewe una nafasi ya kuweza kufanya hivyo, nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.